Kwa mujibu wa mwandishi wa habari kutoka nchini Italy, Romano Fabrizio amedai kuwa klabu ya Manchester United na mchezaji wa timu hiyo Amad Diallo wapo katika mazungumzo ya mwisho ya kuongeza mkataba mpya. Kwa mujibu wa Fabrizio, kila kitu kiko katika hatua ya mwisho na mchezaji huyo ataongezewa mkataba ambao utadumu mpaka mwaka 2026. Msimu huu Amad Diallo amecheza mechi 28 kwenye mashindano yote na amefanikiwa kufunga magoli 6 na kutoa asisti 7. Chini ya kocha mpya Ruben Amorim, mchezaji huyo wa Ivory Coast amehusika kwenye magoli mengi kuzidi mchezaji yoyote wa kikosi cha Manchester United. Amehusika kwenye magoli 8 akiwa ametoa asisti 5 na kufunga magoli matatu, moja lilikuwa goli la penalty. Diallo alijiunga na Manchester United akitokea Atalanta ya Italia Januari mwaka 2021. Tangu hapo amekuwa akitolewa kwa mkopo kwenda timu tofauti tofauti kama Rangers na Sunderland ya England. Shabiki wa Manchester United, una maoni gani? Manchester United wanatakiwa kumpa mkataba mpya Amad Diallo kutokana na kiwango chake bora ambacho